Ya kituo.
Aha.
Haturuhusu kupiga ndani ya kituo.
Sheria ya mwaka gani? Tueleze vizuri basi ili tuirekodi ni sheria ya mwaka gani?
Ya mwaka gani?
Unapompa mwandishi kitambulisho cha kumwambia wewe una haki ya kutembelea mikutano hadhara, kutembelea vituo vya kupiga kura, shafahamu, katika majumuisho na kuhesabu kura.
Ndio. Ndio. Tumekupa kitambulisho cha kupiga picha ndani ya kituo.
Wapi?
Ndani ya kituo.
It means ukiniambia nitembelee kwenye vituo ndio maana yake.
Kutembelea kwenye kituo hapa umetembelea?
Sijatembelea.
Vipi? Hapo umetembelea?
Hivi wewe leo, hivi leo unataka kutuambia kwamba wewe unavunja katiba, mwananchi asipate habari
Ehe. Navunja katiba? Katiba ipi ninayoivunja mimi?
ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Nasema vipi? Hujaruhusiwa, hujazuiwa kutoa taarifa, vitu vinaenda vipi?
Nitatoaje taarifa mimi nikwapige hapa picha?
Tulichokwambia haturuhusu kupiga picha ndani ya kituo. Haturuhusu.
Kwa misingi ipi?
Haturuhusu.
Tuambie kuna yani challenge gani ipo hapo picha?
Sasa kama mtu anapiga kura, ina maana asipigwe picha?
Ni sheria zetu za tume, haturuhusu kupiga picha ndani ya kituo.
Weza kuniambia sheria namba ngapi ya tume hiyo ambayo inazungumza hivyo kama haruhusu kwenye kupiga picha?
Ya nini? Kupiga picha.
Sheria namba ngapi ya tume inasema hivyo? Ya tume ya uchaguzi.
Sheria zetu za tume zinatuambia huruhusiki kupiga picha.
Namba ngapi?
Afisa, jambo hapa ni dogo tu.
Ndio.
Uchaguzi wa Tanzania unaendeshwa kwa sheria zifuatazo.
Ndio.
Moja, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wa Tanzania, ndio.
Jambo la pili, sheria ya uchaguzi ya mwaka 1985.
85,
Kanuni za uchaguzi za mwaka 2020.
Ndio.
Kuna maadili ya uchaguzi. Sawa?
Ndio.
Kuna maelekezo.
Ndio.
Sasa kwenye sheria zote kuanzia katiba mpaka huku chini, hakuna sehemu yoyote hata nukta ambayo imezungumzia kwamba watu wasipige picha.
Yep.
Kama ipo uzuri, una kitabu,
Subiri, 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 subiri. Ndio. Ndio. Hapa.
Una vitabu.
Hapa hichi kitabu kinasema kama haruhusiki mtu yoyote isipokuwa PO peke yake ndiye anayeruhusika kutumia kifaa cha electron ndani ya chumba.
Yes,
Sasa nyinyi hizi selection
Nani? Hiki umetusomea kitabu cha mawakala, si waandishi wa habari.
Usituambie kusema wakala, sisi ni waandishi wa habari.
Sisi sio
waandishi habari,
Sisi ni waandishi wa habari.
mawakala.
waandishi. Sasa nyinyi hamu.
Sisi sio mawakala.
Haya, sawa, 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 ni sawa, ni sawa mnachoongea.
Hiki kitabu ulichosoma ni cha mawakala.
Sasa tunakuja, ni nani anayeruhusika kuwemo ndani ya chumba? Ndani ya chumba.
Anayeruhusiwa kurudi ndani ya chumba.
Anayeruhusika kuwemo ndani ya kituo cha kupigia kura.
Tuele ayumo.
Mwandishi wa habari hayumo.
Hebu subiri.
Mwandishi wa habari
Hebu subiri.
Lakini tume imetupa barua.
hayumo. Za nini?
Tume haijatuambia sisi tukae kituoni hapo. Imetuambia tutembelee.
Ndani ya kituo utembelee, utembelee.
Ina maana nikitembelea mimi ni kukaa pale.
Kutembea unajua? Kutembea unajua? Kutembea unajua?
Ndio maana yake nikitembelea mimi ni kukaa pale, nikapiga picha, ni maeneo kutembea.
Basi. Basi tunakwambia, tunachokwambia ni hivi, haturuhusu.
Kwani tafsiri ya kituo cha kupigia kura ni kipi? Ni hapa nje au ndani?
Tunachosema ni hichi.
Tafsiri ya kituo cha kupigia kura kwa mujibu wa maelekezo hayo.
Kwani sasa sisi hatujakwambia kituo, vituo. Vituo.
Sawa.
Tuambie tafsiri ya
Ehe.
Tafsiri ya kituo cha kura ni kipi?
kituo cha kupigia kura.
Hapa ni kituo, eneo la kituo.
Wapi? Hapa tuliposimama ni kituo?
Wapi? Ni eneo la kituo, si kituo, ni eneo la kituo.
Eneo la kituo ndio, ndio.
Zungumza kwa authority.
Sisi tunataka sheria. Hiyo sheria tupe.
Bas, full stop.
Mwataka sheria?
Uchaguzi
Njoni ofisini kwangu, nitawapa sheria.
Wapi?
Ofisini kwangu. Nasema hivi, njoni ofisini kwangu, tutakutana na wanasheria, tutazungumza nao.
Mimi nakwambia siku zote mimi naambia.
Sawa? Sawa. Nasema hivi, haturuhusu.
Kwa sheria ipi?
Huwezi kutuambia kama huturuhusu, tupe sheria.
Nakwambia vipi? Twendeni ofisini, nikawape sheria.
Haya.
Wanasheria wapo ofisini.
Wewe si sheria unazo hapo unataka.
Kwani hilo la kutoruhusu umelitoa wapi?
Hii nimekuja nimelitoa wapi?
Kama
Okay.
yani hilo tukikuuliza
Nitakapolitoa sogeni tena, tutaona
Sasa unatutisha.
Sisi hututishi hivyo. Sisi tunataka hasa leo hivi vyombo vya ulinzi watupige sisi. Kuanzia huku nyuma mpaka huku mbele watupige.
Yani unatutisha tena.
haturuhusu. Sawa? Haturuhusu kupiga picha ndani ya kituo.
Meneja kampeni, zoezi zima unalionaje wewe?
Naitwa Hamad Yusuf, ni meneja wa kampeni wa mgombea urais ubunge wa jimbo la Konde Mohamed Saidi Issa. Mpaka sasa kwa taarifa ambazo tumezikusanya, zoezi linaendelea vizuri. Yapo mapungufu madogo madogo ambayo timu yetu na viongozi wetu wa chama katika ngazi mbalimbali wameweza kuyashughulikia, lakini kubwa ambalo tumeliona katika kituo hichi cha Konde ni maajabu ya waandishi wa habari kuzuiliwa kufanya kazi yao na wajibu wao, na hili Linatusikitisha kidogo kwa sababu inaonekana kwamba uchaguzi huu unataka ufanywe kwenye giza, unataka ufanywe gizani. Sasa waandishi wa habari ndio watu ambao au ni mkono wa nne wa dola, na bila ya taarifa ni kwamba wananchi hawajui kinachoendelea. Uchaguzi huu wa Konde sio Wanakonde tu, sasa hivi nchi nzima, Zanzibar, Tanzania na dunia inaangalia Konde kinachoendelea. Sasa kama hujawaruhusu waandishi wa habari kuchukua matukio, kuandika, kupiga picha na kurusha, ni kwamba dunia itakuwa haijui kinachoendelea Konde. Hilo ni jambo moja. Lakini jambo la pili ni kwamba jana Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilituita wakati wa ugawaji wa vifaa pale kwenye ofisi yao ya msimamizi Micheweni. Watu wetu walikwenda pale, vifaa viligawanywa, isipokuwa mpaka tunaondoka Micheweni fomu za matokeo ya kura hawakukabidhiwa wasimamizi wa vituo pale Micheweni. Sasa tukiwa hapa kwenye kituo cha Konde tumebahatika kukutana na msimamizi na tukamuuliza hili swala, kwa sababu alituahidi kwamba hizi fomu zitagawanywa kwa wasimamizi wa vituo asubuhi hii, na msimamizi ametuambia kwamba hizo fomu zimeshagawanywa, lakini makubaliano ya jana ni kwamba fomu hizi wakati wa kugawanywa zitagawanywa na wakihusishwa mawakala wetu, na msimamizi ametuhakikishia kwamba mawakala wetu hawakuhusishwa na wakasema kwamba hawalazimiki. Kwa hiyo hili tunalichukua kwa tahadhari, kwa sababu uchaguzi uliopita ulikwenda vizuri nyakati za mchana mpaka jioni, mpaka wakati wa kura kuhesabiwa, lakini uliharibika wakati wa kujaza matokeo kwenye fomu za kura. Hawakutoa fomu na wakajaza matokeo wanavyotaka. Kwa hiyo hili mpaka sasa tunalichukua kwa tahadhari na tunalifuatilia. Kwa hiyo asanteni sana na washukuru sana.